Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukusanya katika nyumba yake usiku huu wa kuingia Alhamisi. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake, namna alivyotukusanya katika nyumba yake, atujalie tu ni wenye kukusanyika peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi na wazazi wetu na familia zetu na ndugu zetu na Waislamu kwa jumla. Maashara almuslimin, katika darsa iliyotangulia tulieleza ibada ya saum ilianza namna gani. Ilianza na kufunga Ashura, kisha Ramadhan ikafaradhishiwa katika stages tatu. Ya kwanza ni watu ilikuwa ni khiari, mwenye kutaka afunga, yule ambaye hataki atalisha. Kisha ikaja kufunga lazima, na wakati wa kula ni baina maghrib na isha peke yake. Kisha level ya tatu, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, ikashuka aya, wakawa masahaba ni wenye kufunga Ramadhani kama vile tunavyofunga sisi hivi leo. Kwa hivyo Ramadhani na ibada ya saum ilipitia stage nne. Stage ya kwanza ilikuwa ni kufunga Ashura, ni lazima. Stage ya pili Ramadhani ikawa imefaradhishiwa, Ashura ikawa ni khiari, anayetaka yafunga, ambaye hataki halazimishi. Stage ya nne ikawa Ramadhani ambayo ndio stage yake ya pili, lakini ni ya tatu kwa jumla, ni kwamba watu wanafunga Ramadhani ni lazima, na wakati wa kula ni baina maghrib na isha. Between maghrib na isha ndo unakula, wanywa na kumwendea mke wako. Ikifika isha huruhusiwi tena kula. Kisha ikaja level ya tatu ya Ramadhan ambayo ndo tulimalizia katika darasa ya jana. Kwa hivyo tulizungumzia qibla kubadilishwa, tukazungumzia saum na pia tukazungumzia zakat al-fitr. Ibada nyingine ambayo ilikuwa ni ibada mpya kwa watu wa Madina pindi Waislamu walipofanya hijra ni ibada ya aljihadu fi sabilillah. Na ibada hii ilianza mwaka wa kwanza wa hijra. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha ya kwamba dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza, na si dini ya udhalilifu na unyonge. Masahaba kabla jihad haijafaradhishiwa waliamrishwa wawe na subra na wastahimilie, lakini pindi walipofanya hijra wakaenda Madina, mwaka wa kwanza wakaambiwa sasa munaruhusiwa kujitetea, anayewaudhi mpigeni vita. Maashara almuslimin, kabla hatujaingia jihad ilikuja namna gani katika mji wa Madina au katika dini ya Kiislamu, tuje tuzungumzie jihadi kwa jumla. Jihadi ni nini na kuna aina ngapi za jihad? Jihad, ulama wanasema ni istifragh, ni mtu kuwa ni mwenye kufanya mubalagha katika kufanya jambo, yani kuwa ni mwenye kuipigania na kuifanya katika hali ambayo ni ya kujitolea mhanga na kutoa juhudi nyingi katika lugha ya Kiarabu. Lakini katika dini ya Kiislamu jihad imegawanyika sehemu nne. Sehemu mbili, aina mbili ya jihad lazima kila Mwislamu afanye, na aina mbili zilizosalia ni kulingana na hali ya mtu. Aina nne za jihad au maratib aljihad ni jihadun nafs. Aina ya kwanza ni jihadun nafs. Aina ya pili ni jihadu shaitan. Aina ya tatu jihadul kuffar. Aina nne jihadul munafiqin. Na mbili ni lazima kwa kila Mwislamu, na bila hizi jihad wewe utaingia motoni, kwa sababu utakuwa hufanyi bidii. Jihad ya kwanza ambayo ni lazima kwa kila Mwislamu ni jihadun nafs, mtu kupigana na nafsi yake. Aina ya pili ambayo ni lazima kwa kila Mwislamu ni jihadu shaitan, ni mtu kumpiga vita shaitan. Na yote tutaeleza hizi mbili huwa namna gani. Tuje katika jihadun nafs. Jihadun nafs iko katika level nne, daraja nne, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Na usipofanya hizi jihadun nafs utakuwa ni mwenye kupotoka katika sirat almustaqim. Level ya kwanza ya jihadun nafs, ayujahid ala taallum alhuda, ala taallumi alhuda wa dini alhaqi alladhi la falaha laha. Asema mtu, ulama wanasema jihadu ya kwanza ni mtu, level ya kwanza ni mtu kusoma dini yake na kuijua dini yake. Hii ataka uitoe wakati wako. Huwezi kukaa kama Mwislamu na hujui dini yako na hujui kumwabudu Mola wako, kwa sababu mwanadamu anapotoka katika tumbo ya mamake hutoka, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mwenyezi Mungu amewajalia mumetoka katika tumbo ya mama zenu hamujui lolote. Na Mwenyezi Mungu ameniumba mimi na wewe hapa duniani ni kumwabudu yeye. Mwenyezi Mungu asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mimi na wewe primary reason kuletwa hapa duniani ni kufanya ibada, mengine inakuja baadaye, sisi kuwa viongozi, istimar fil ardh au khalifatun fil ardh, au kuoa na kupata watoto na kutafuta riziki. Haya ni mengine ya baadaye, baada ya kwanza wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mtu atasahau lengo la kwanza, kwa nini ameletwa duniani, akashughulika na kula na kunywa na kupata watoto, yeye hana tofauti na hayawan, hana tofauti na mbuzi na kondoo, kwa sababu pia mbuzi na kondoo wanakula, wanakunywa, wanazaana. Sasa wewe utakuwa hauna tofauti na hayawan. Kwa hivyo lazima usisahau kwa nini Mwenyezi Mungu amekuleta hapa. Jambo la kwanza hii al-ibada. Na hii jambo hili ikiwa utasahau, basi utakuwa ni mwenye kughafilika na utapotea katika sirat al-mustaqim. La, jambo lingine lote lingine yote inakuja baada jambo la msingi la al-ibada. Na hapa ikiwa mmejua ya kwamba sababu ya mimi na wewe kuumbwa ni ibada na mengine inakuja baadaye, ibada hii utaijua namna gani ikiwa umezaliwa na hujui lolote? Ibada hii ili uijue lazima utenge wakati uisome dini yako. Ikiwa hukubahatika ulipokuwa mdogo hukusomeshwa na wazazi wako, ama ulitumwa madrasa ulikuwa ukikimbia wazazi wakikulazimisha, sasa una akili, lazima uisome dini yako. Ndo martaba ya kwanza ya jihad an-nafs, ni uijue dini yako na uisome. Jambo la pili, ayujahida ala al-amali bihi ba'da ilmihi. Jambo la pili katika jihadu nafs, ukishasomeshwa dini yako uwe ni mwenye kuyatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu amekufundisha. Na hii mimi na wewe tunaifanya kwa watoto wetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha kama ilivyokuja katika Sunan Abi Daud, allimu auladakum as-sala wa hum abna'u sab'a wadribuhum 'alayha wa hum bi'ashr. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wafundisheni watoto wenu namna ya kuswali wakifika miaka 7. Waweza kuwafundisha kabla hapo, lakini ikiwa mtoto amefika miaka 7 na hajui kuswali, hajui kurukuu, hajui wakati wa swala, hajui swala iko na rakaa ngapi, hajui swala gani iko na shurut gani, basi utakuwa umefeli kama mzazi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wakishaingia miaka 7, miaka 7 mtoto mfundishe kuswali. Wakifika miaka 10, hii ilmu kama hawaitekelezi, kwa sababu ilmu lazima uitekeleze. Umemfundisha lazima awe ni mwenye kuswali. Akifika miaka 10 lazima umchape. Wadribuhum alaihim wahum bi'ashr, wachape kwa ajili ya swala wakifika miaka 10. Kwa nini? Hikma ni mbili. Hikma ni kwamba mtoto akishapita miaka 10, akiingia umri wa kubalighi, akishaanza kupata maji ya mwanamme au msichana akianza kupata damu, malaika wanaanza kuandika madhambi. Kwa hivyo kabla haijafika stage ya malaika kuandika madhambi na mtoto wako yuwapuuza swala, lazima umchape, umuoneshe kwamba hili ni jambo la lazima. Kwa hivyo unamchapa wewe kabla hajachapwa na malaika siku ya Kiyama ama ndani ya moto wa Jahannam. Sasa wewe kama mzazi, ile ilmu mtoto wako uliomfundisha swala lazima itekeleze, ndo daraja ya pili. La hikma ya pili ni kwamba mtoto akiwa na miaka 7 mpaka miaka 10, hapo mtoto hamu yake ni kumsikiza mzazi wake. Lakini akishapita miaka 10, akianza kuingia miaka 11, mzazi si muhimu baada hapo. Mtoto muhimu ni rafiki zake. Kwa hivyo kabla hajafika level ya kuona kwamba mzazi si muhimu, lazima uipatilize, uifanyie haraka. Nafikiri imeeleweka.
Kwa hivyo level ya kwanza ni ilmu, jihadun nafs. Jihadun nafsi ya pili ni al-amal, kuitekeleza yale ambayo uliyofundishwa. Tayib, aina ya tatu ni an yujahidaha ala ad-da'wati ila Allah, yale ambayo umejifunza na ukayatekeleza, lazima uwalinganie wengine. Wewe hutaridhia kama Mslamu wajua kuswali na pia waswali, unayo ilmu ya kuswali na wafanya amali ya swala, kisha juu yake una mke wako ambaye haswali, una ndugu yako ambaye haswali, una mtu mnayefanya kazi pamoja haswali. Hii lazima iwe ni katika yale ambayo ni katika jihadun nafs. Level ya tatu, unamvuta mtu katika yale ambayo unayofanyia ilmu na kuyatekeleza. Na mfano ni ya swala ambayo nitaendelea mpaka mwisho. Kwa hivyo wajifundisha kuswali, level ya kwanza jihadun nafs ni kwamba usome dini yako, na mfano nimechagua ni swala. Mfano baada ya kusoma lazima uitekeleze. Hakuna faida wewe kujua swala watu uswali wakati ngapi, mara ngapi, wakati gani, mara ngapi, ikiwa huyatekelezi. Lazima uyatekeleze. Jambo la tatu, lazima ulinganie, na unaanza na watu wako wa karibu. Anza na watoto wako, mke wako, ndugu zako, jirani zako, marafiki, watu mnaofanya kazi pamoja. Hayo lazima tuyalinganie. Jambo la tatu, jambo la nne, lazima uwe na subra katika kulingania, na hii ni katika jihadu nafs. Wayujahidaha ala sabri ala mashaqi da'wati ila Allah. Wewe kama Mslamu lazima ufikishe ujumbe wa haki. Mslamu haridhii khairi ibakie kwake, haridhii yeye awe ni mwenye kujua kuswali na yuwaswali na watu waliokuwa karibu na yeye hawaswali. La, unawalingania juu yake. Jambo la nne, lazima uwe na subra. Usiseme nimemweleza huyu mtu mkubwa hasikii, kila siku nitamwambia. La, mtoto wako mimi namwambia aswali lakini hataki, nitamwambia mara ngapi? La. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha tukiwa ni wenye kulingania watu katika ibada ya swala tusichoke, hasatan ikiwa ni familia yako. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, amrisha familia yako waswali na uvumilie. Kuna sabr na kuna istibar. Asabr ni kustahimilia, tena waenda juu kabisa, alistibar wastabir alaiha. Ikiwa wewe walingania familia yako na watu wako kuja kuswali, lazima uende katika daraja ambayo utakuwa ni wenye kustahimilia, si ati kwamba umemwambia mara moja, mara mbili, mara tatu basi umeacha. La, usiseme ya kwamba yeye ni mtu mkubwa, mimi nishamwambia zaidi ya mara tatu, mimi siwezi. Kwa hivyo jihadun nafs ni haya mambo manne: kujua dini yako, la pili kuifanyia amal dini yako, la tatu kulingania katika dini yako, la nne kuwa na subra katika kulingania. Don't give up, don't give up. Wewe ukiwa hauna subra na familia yako na hutaki usema nishamwambia mara moja mara mbili, si utaangamia ndugu yangu. Janna ukiingia ni raha, wallahi janna ni raha, lakini janna raha yake huwa zaidi ukiona watoto wako ndani ya janna. Tumomba Allah tukutanishe peponi na familia zetu. Kwa hivyo lazima uwe na subra katika kulingania. Kwa hivyo jihadun nafs mumeijua kwamba ni marahil nne: kuisoma dini yako, kwa sababu lengo ya sisi kuja hapa duniani ni ibada. La pili, kando na kusoma, kuifanyia amal. La tatu, kulingania hii dini. La nne, kuwa na subra katika kulingania, usichoke, usichoke katika kulingania. Kwa hivyo hiyo ndo aina ya kwanza ya jihad. Tumesema jihad ni aina nne. Ya kwanza ni jihadu nafs. Aina ya pili ya jihad huwa jihadu shaitan, ni kupigana na shaitani. Ahibati fillah, jihadu shaitan huwa aina mbili. Jihadi ya aina shaitani, yeye haiwezi kukushika mkono akakulazimisha ufanye kitu. Shaitani yeye haiwezi kukushika mkono akakuvuta, hana nguvu juu yako. Lakini shaitani ana njia tofauti ya kuweza kumkinaisha mwanadamu. Miongoni mwa njia shetani huja ni kukupambia kitu kibaya kuwa zuri.
Mwenyezi Mungu asemaje? Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Kitu ni kibaya, lakini shetani will convince you kwamba hiki kitu ni kizuri, na wewe wajua kwamba hiki si kizuri, lakini atakushawishi. Has a very good convincing power. Kando na hayo, katika mbinu za shetani ni kwamba hakusukumi katika makosa ufanye makosa moja kwa moja, anakuwekea traps, anakuwekea traps. Wewe unakuwa ni mwenye kuchukua, unaingiza mguu wako, kisha unaingiza guu la pili, la tatu, la nne, kisha unaangukia katika dhambi. Shetani hakusukumi kwa dhambi mara moja, anakuwekea mitego. Ndio maana Mwenyezi Mungu atuambia wala tattabi'u khutuwati shaitan. Shetani anawawekea mitego ili mufanye dhambi kule mbele. Sasa kabla hamujafika kule mbele, hapa mwanzo musifuate, kwa sababu ukifuata ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mwisho utaangukia. Ulama wanasema zinaa huanza namna gani baina watu wawili, mume na mwanamume na mwanamke? Mwanamume na mwanamke wanapofanya zina huwa ni kuangaliana, an-nadhar, kuangalia mwanamke ambaye si halali yako, kisha atabassum, kisha una smile, kisha assalam, kisha inaanza salamu, kisha inaanza alkalam, kisha inaanza maneno baada ya salamu. Kwa hivyo yote ilianza kwa kumwangalia na hiyo kuangalia. La pili inakuja baada ya nadhra assalam, hai hai. Kisha baada hapo inakuja alkalam, unaanza kuzungumza. Lakini kisha mnakuja mnakaa peke yenu mkizungumza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamume na mwanamke hawakai peke yao wakiwa ni ajnabi, ila kuna mtu watatu anakuwa pale, na huyu ni shetani. Watatu wao huwa ni shetani, si mtu, ni shetani. Kwa hivyo huanza nadhra, ulama wasema hiya nadhra thumma salam, wanasema hiya nadhra thumma tabassum thumma salam thumma alkalam thumma almusafaha thumma alkhalwa, kisha baada hapo hadith wala haraj. Shetani anapowekea watu mtego wa zinaa, anakufanya muangalie mwanamke ambaye si halali yako, na yule mwanamke ya kuangalia. Baada hapo atabassum, wamchekea mwanamke ambaye si halali yako, na hiyo kuchekea. Kisha ulama wanasema baada hapo hiya salam, hai hai, kila siku mkipishana mwasalimiana. Shetani hana haraka, atafanya musalimiane for 2-3 weeks, 1 month. Kisha alkalam, vipi family, vipi watoto, vipi hivi, kama una mtoto. Kama ni wanafunzi wa university, kalamu huanza, vipi hali yako, nini, nimekupenda, sijakupenda, mwaendelea. Kisha ulama wanasema baada alkalam huja khalwa, wanakaa peke yao, na wakikaa peke yao shetani huwa watatu wao. Baada hapo, ikiwa umekaa peke yako na mwanamke na shetani ni watatu, usiongoje. Unapofika that level, kurudi nyuma inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo kuanzia mwanzo Allah anakuambia usifate mitego nyayo zake, zuia. Kwa hivyo shetani mbinu yake ni kukushawishi pia. Tumesema kukupambia at-tazyin, wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. La pili ni kukuwekea khutwa. Yeye anakuanzia na kidogo kidogo, wafungua mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu, wa nne, kisha ujiona umefika mbali, ushateleza, waanza kujuta. Lakini kuanzia mwanzo ungemsikia Mwenyezi Mungu, usifate njia zake. Shetani njia ya tatu ni kwamba alwasawis, kukutia wasiwasi. Na wewe kama mwanadamu, shetani anapokutia wasiwasi ni idea anaileta katika kichwa chako. Hiyo idea akileta, sema a'udhu billah, kwa sababu shetani yeye haezi zaidi ya idea, atakuletea fikra tu, haezi kupita hapo. Lakini baada ya idea usianze kufikiria. Ikiwa idea inaanza kuwa ni mawazo, thought, ukianza kufikiria ile kitu ama ile fikra amekuletea ambaye si ya sawa, unaanza kuwa na desire, matamanio. Baada ya desire ile, ukifikiria watamani watamani, mpaka unapata hamu, inakuwa ni passion, you are craving, yani inakuwa unafika mahali unatamani kufanya hilo jambo. Lakini yote ilianza na fikra, alikuwekea tu fikra, na hiyo fikra ilikuwa hapo hapo, useme a'udhu billah, uifunge mlango. Hiyo fikra wewe hauwezi kumzuia shetani, na shetani hawezi kupita zaidi ya fikra. Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufundisha Juu ya sheitani, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwa as-sami'ul alim. Mwenyezi Mungu asema hizo nazaghat, shetani akikurushia fikra, wewe sema a'udhu billah, fasta'idh billah, muombe Allah kulinde kutokana naye. Innahu, kwa hakika Mwenyezi Mungu, huwa as-sami'ul alim, sami'un bidu'aik alimun bihalik. Mwenyezi Mungu anakusikia ukisema a'udhu billah, ya Rabbi nilinde na shari yake. Alimun bihalik, na unapomwomba yeye Mwenyezi Mungu anajua uko katika hali gani. Ndio maana akasema innahu huwa as-sami'ul alim, yakusikia na yajua uko katika hali gani. Kwa hivyo katika njia ambayo kando na shetani tumetaja atazyin, kupamba, kukuwekea khutwa, kukuwekea ya kufanyia ni kitu kidogo, lakini hiyo kitu kidogo mwisho wake inaangukia mahali pabaya. La tatu tumesema ni alwasawis, kukutia waswasi na kukutia nazaghat na mawazo kutoka shetani. Shetani haizi kushika mtu mkono akamlazimisha. Sasa wewe kama mwanadamu, mahali ambapo jihadi inapotakikana ni kwamba anapokuletea mawazo, na mawazo anayokuletea ni aina mbili. Kuna mawazo yenye kuharibu imani yako, na zote zinaharibu imani yako na yakutia shaka na Mwenyezi Mungu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa mfano akasema, sheitan anamjia mmoja wenu, anakuwa ni mwenye kumwekea mitego, amwambia angalia, angalia jabali, angalia mbingu, angalia ardhi, nani ameumba? Allah ameumba. Kisha baadaye akwambia na Allah nani amemuumba? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ikifika hapo fantahu, hata usimjibu, zuia hapo hapo, sema a'udhu billah, kwa sababu ukisema Allah alikuwepo hakuwepo kabla, itakuwa sasa utaingia mjadala na shetani, na huyu yuko na experience toka Nabillahi Adam, hutamweza. Asema salawatu rabbi wasalamu alaihi, fantahu, zuieni. Masahaba ridwanullahi alaihim walimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, saa zingine tukikaa tunafikiria mambo ambayo shetani hutuletea kwa akili, lakini sisi tunaizuia tu, lakini hata tunaona haya kukuuliza fikra aliyotuletea, kwa sababu tukieleza hiyo fikra twashindwa kuitamka kwa ulimi wetu, kwa sababu tukiyazungumza yale ambayo shetani anayotuletea kwa mawazo, wallahi tuogopa tutoke katika Uislamu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, zuia, hata usimjibu, sema a'udhu billah na ukwame hapo hapo. Kwa hivyo njia ya kwanza shetani ambayo hutumia ni ashak, kukutia shaka na dini yako, kukutia shaka na Allah subhanahu wa ta'ala, kukutia shaka na kiyama. Je, tutafufuliwa vipi? Sisi tumekuwa ni wenye kufa alafu tutatoka katika ardhi, itakuwaje? Haya ni katika mbinu shaka shetani hutia. Njia ya pili ambayo watakana upigane na shetani anapokuletea shaka ni shahwa. Shetani kukuletea matamanio, matamanio ya kidunia, matamanio ambayo nafsi yanapenda. Na shahwa huja katika mbinu tofauti. Shetani huja katika shahwa ya mali, mtu kupenda mali, na mtu hupata wazo ni mara moja tu na utatoka katika maskini, chukua. Au saa zingine ni mwanamke ambaye mara moja tu, angalia kama atakufaa ulale naye, akiwa ni mzuri utamuoa baadaye, hakuna shida. Hizi ni mawazo shetani huleta. Kwa hivyo huleta shaka katika dini na huleta wasawis na upande wa shahwa. Utadili naye namna gani? Ama shaka katika dini, alyaqin, kuwa na yaqini, imani ya hali ya juu, na kuijua ya kwamba kwa yaqini kama Allah yuko, Allah yuko, naam. Qiyama tutafufuliwa, naam, qiyama tutafufuliwa. Alyaqin, hauna njia nyingine. Ama shahwa ni uwe na subra, ni ustahimilie, useme a'udhu billah na upigane na nafsi yako, usifuate njia yake, kwa sababu utasikia hamu na damu ikichemka, wataka kufanya kitu au shahwa, jambo ambalo Mwenyezi Mungu haridhii, na hauna njia nyingine ila kwa kuwa na subra, as-sabr. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba mmoja wetu hatawahi kuwa kiongozi na hata kuwa sawa katika imani yake mpaka awe ni mwenye kuwa na yaqin na sabr. Mwenyezi Mungu asema waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Hakuna njia nyingine. Shahwa ni as-sabr, shak na shubuhat ni al-yaqin. Kwa hivyo jihadi ya pili ni kwamba ni jihadu shaitan. Aina ya tatu ya jihad ni jihad al-kuffar, na jihad al-kuffar hutokana na moyo, al-qalb wal-lisan wal-mal wan-nafs, inapokuja kufanya jihad na al-kuffar. Na hii jihad imefanana pia na aina ya nne ya jihad, hiya jihadul munafiqin. Na munafiqin pia inakuwa bilqalb wa billisan, unachukia kwa moyo, wa billisan, na kueleza haki na kubainisha mambo vile yalivyo. Kadhalika walmal, kwa kutumia mali yako, wanafs, uko tayari kutoa nafsi yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa pana hadith fi sahihi Muslim. Ikiwa mmoja wetu atatoka dunia hii na hajawahi kutamani wala kufikiria kwamba mimi niko tayari kutetea dini ya Mwenyezi Mungu hata kama nitakufa, ikiwa wacha kwenda, hata fikra hii haijawahi kuja katika akili yako, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utakuwa umekufa katika moja katika branches za nifaq. Asema sallallahu alaihi wasallam, man mata walam yaghzu, yeyote kati yenu ambaye atakayekufa wala hataenda kupambana katika jeshi na kutetea dini ya Kiislamu, haikutokezea fursa hiyo, walam yuhaddith nafsahu bilghazw, wala hajawahi kufikiria kwamba siku Waislamu watahitaji, mimi nitakuwa tayari kutoa nafsi yangu, wacha mali, nitakuwa tayari kutoa nafsi yangu. Hata hii fikra haijawahi kuja kwa akili yako. Qala sallallahu alayhi wasallam, mata, akifa, mata ala shu'batin minan nifaq, atakuwa amekufa katika moja katika branches za nifaq, waliyadhu billah. Kwa hivyo kama mu'min, hata kama hujapata fursa, lakini tia nia, siku ikija fursa, mimi niko tayari, wacha mali yangu, hata nafsi yangu mimi niko tayari kuitoa kwa ajili ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni hatari ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kutoka dunia hii wala hajawahi kufikiria kwamba je, mimi niko tayari kutoa nafsi yangu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu atakuwa amekufa katika branches. Nifaq iko katika daraja tofauti, iko katika branches tofauti. Mmoja katika branches za nifaq ni mtu kutofikiria, hajawahi kwenda kutetea dini ya Mwenyezi Mungu, wala hajawahi kufikiria kwamba itafika siku dini ya Mwenyezi Mungu itanihitaji na Allah atanihitaji, niko tayari kutoa nafsi yangu. Hata pia hajawahi kufikiria, basi huyu atakuwa amekufa katika moja katika chembe chembe na njia za nifaq, waliyadhu billah. Kwa hivyo nia iwepo, ikitokezea fursa kwamba sisi tuko tayari, wacha kutoa mali, tuko tayari hata kutoa nafsi biidhnillah. Hadith man mata walam yaghzu walam yuhaddith nafsahu bilghazw mata ala shu'batin min an-nifaq, mmoja wenu akifa ili hali hajatoka kupambana na maadui wa Mwenyezi Mungu kuitetea dini ya Allah, walam yuhaddith nafsahu bilghazw, wacha kwenda, hata hajawahi kufikiria kwamba ikitokezea fursa mimi niko tayari kutoa nafsi yangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hasara iwapi? Mwisho wako janna. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hizi ni njia za munafiqin, na atakuwa amekufa katika moja branches ya nifaq sallallahu alayhi wasallam. Hadith akhrajahu Muslimun fi sahih. Tayib, jambo lingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam, madamu tuzungumzia aljihad, alienda kupigana mara ngapi? Alitoka na jeshi kupambana na maadui mara ngapi? Ulama wamekhtalifiana, Wengine wamesema mara 19 ametoka na jeshi kupambana na maadui ya Mwenyezi Mungu. Ulama wengine wakasema la, ni mara 21. Lakini katika hizi mara 19 au 21, sahihi ni kwamba ni mara 21, hakuweza kupigana kila wakati. Kuna wakati walienda jeshi kupambana nao, vita ilitokezea, na kuna wakati vita haikutokezea. Ni wakati ngapi vita ilitokezea? Mara 9 vita ilitokezea alipotoka na jeshi kupambana na maadui. Aliulizwa Zaid ibn Arqam, aliuliza kam ghaza an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min ghazwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka na jeshi kupambana na maadui mara ngapi? Qala 19, alisema mara 19. Na katika riwaya nyingine imekuja mara 21, mara 21. Ahibati fillah, na hizi ghazwa ambazo alitoka mara 9 alipigana, wakati mwingine hakupigana, alienda kupambana nao, vita haikutokezea. Lakini mara 9 vita vilitokezea. Mara 9 hizi ni gani? Ni Ghazwati Badr, alipotoka na jeshi wakapigana. Thumma Uhud, baada hapo ikakuja Uhud. Thumma al-Ahzab, baada hapo ikakuja, walikuwa wakitoka na jeshi, lakini ikawa wenye mara kupigana mara tatu ikawa ni al-Ahzab. Thumma Quraidha, Bani Quraidha Mayahudi. Thumma Bani al-Mustaliq Mayahudi. Thumma Khaybar Mayahudi. Thumma Makka, fathu Makka. Thumma Ghazwati Hunain. Thumma Taif. Mara 9 Mtume alitoka alipambana nao, lakini mara 11 hakupigana nao, alienda jeshi, haikutokezea vita. Maashara almuslimin, katika hizi mapambano kuna 9 ambazo ni muhimu sana. Gani ambazo ndo muhimu sana? Ya kwanza ni Ghazwati Badr, vita vya Badr. Ya pili ni Ghazwati Uhud. Ya tatu ni Ghazwati al-Khandaq. Ya nne ni Ghazwati Khaybar. Ya tano ni Ghazwati Fath ambayo ikatokezea Fathu Makka. Ya sita Ghazwati Hunain. Ya saba ni Ghazwati Tabuk. Na zote hizi Mwenyezi Mungu amezitaja katika Qur'ani kuonesha umuhimu wake. Hizi mapambano saba baina Mtume sallallahu alaihi wasallam na Quraish. Ama Ghazwati Badr Mwenyezi Mungu ameitaja sana katika Suratul Anfal. Ama Ghazwati Uhud Mwenyezi Mungu ameitaja sana katika Suratu Al-Imran. Ama Ghazwati Khandaq na Bani Quraidha Mwenyezi Mungu ameitaja katika Suratul Ahzab. Ama Ghazwati Al-Hudaybiyah Mwenyezi Mungu ametaja katika Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Ama Ghazwati Fathi Makkah Mwenyezi Mungu ametaja katika Suratul Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath. Ama Ghazwatu Hunain imeshuka aya katika Suratul Tauba. Ama Ghazwati Tabuk Mwenyezi Mungu pia ameigusia katika Suratul Tauba, jeshi al-Usra. Maashara al-muslimin, na hizi vita hazikuwa katika watiratin wahida, hazikuwa ni aina moja. Kila mapambano tulisema Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoka mara 21 kwenda kupambana nao. Mara 9 ndo alipambana nao, zingine hakupambana nao. Na hizi 9 hazikuwa katika njia moja, sampuli moja, design moja, ilikuwa ni tofauti tofauti. Miongoni mwao katika vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa na kutolewa damu na kuumizwa ni vita vya Uhud. Mtume alipigwa vibaya sana sallallahu alaihi wasallam. Vita vingine, aina nyingine ya vita ni kwamba malaika walihudhuria katika vita mbili. Vita vya Badr malaika walishuka, na Ghazwati Hunain malaika walishuka. Wengine wakasema la, ni vita vya Badr na vita vya Uhud, lakini Badr wamekubaliana. Aina ya pili ya vita ambayo ulama wamekhtalifiana, je, ni vita vya Uhud ama ni Hunain? Mahali khilaf. Kando na hayo, kuna aina ya vita Mtume sallallahu alaihi wasallam walirushiana, lakini hawakuweza kukaribiana, na malaika wakashuka wakawa ni wenye Kuwa wakawa ni wenye kuwatikisa mushrikin, nayo ni vita vya Khandaq. Malaika walishuka yawma Khandaq, fazalzalu almushrikina wahazamuhum. Malaika walihudhuria katika vita vya al-Khandaq. Aina nyingine ya vita kwamba ni tofauti, vita vya Fath na vita mbili ilikuwa ni nusra kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilionyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi katika vita hizi zote alizoenda na mapambano hizi tisa zilizojiri na zikatokezea, mbili stood out kuonesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam has the upper hand, yeye ndo mwenye nguvu, ambaye ikawa ni muhimu na ikatuma ujumbe kwa maadui zake. Vita ya kwanza ni vita vya Badr, ilikuwa ni fath kutoka Mwenyezi Mungu. Vita ya pili ni Ghazwati Hunain, kando na al-Fath Makkah. Aina ya vita nyingine ni vita vya Taif. Alikuja na sampuli mpya, alitumia kitu inajulikana kama al-manjiq, afwan al-manjaniq. Al-manjaniq ilikuwa ikitumika wakati huo kama catapult, yani kitu inaletwa, inavutwa, inawekwa mawe au inawekwa kitu yenye moto, alafu inaachiliwa, inawapiga. Mtume sallam katika vita na Taif alitumia hiyo sallallahu alayhi wasallam. Katika vita vya Khandaq mbinu yake ilikuwa ni tofauti. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichimba kupitia rai ya Salman al-Farisi, alichimba akazungusha Madina mtaro mkubwa saizi ya hii msikiti, kuanzia huko mpaka huko, kiasi cha kuwa farasi, si msikiti mpaka nje hii old mosque, kiasi cha kuwa farasi akijambiwa akiruka hawezi kufika huko, ataanguka katika mtaro. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khandaq alitumia mbinu ya kuprotect Madina kwamba hakuna mtu aweza kuingia Madina. Kwa hivyo alichimba hiyo mtaro, na mtu akijambia kuruka anakuwa ni mwenye kurushwa mshale. Na ilibidi Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye hivyo kwa sababu gani? Walikuwa Madina ni watu wachache, na Quraish na kabila zingine walikusanyika jeshi 10,000 wanakuja Madina, hawezi kupambana nao. So Salman al-Farisi akaleta hiyo fikra na akawa ni mwenye kuchimba. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam jihad alienda kupigana haikuwa katika formula moja, alikuwa akipigana kulingana na hali sallallahu alaihi wasallam. Maashara almuslimin, ni wakati gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa idhni ya kwamba sasa hakuna tena kustahimilia? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akimwambia mtume wake usipigane. Quraish walikuwa wakimudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na walikuwa wakiwatesa Waislamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha mambo matatu. Aliwaambia Quraish wanawapiga na wanawatesa, lakini kuweni na subra, jambo la kwanza, stahimilieni, be patient. Jambo la pili akamwambia al-kaf, hamuna ruhusa kuwapiga wala kujitetea, hata wakiwapiga nyinyi msifanye lolote. Jambo la tatu ambao ni nzito zaidi, wakaamrisha tena al-afu, muwasamehe, baada ya kuwapiga na kuwa na subra na kwamba hamwezi kuwapiga, juu yake muwasamehe. Hivi ndio ilivyokuwa hali ya Waislamu katika mji wa Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake, fasda' bima tu'mar wa'rid 'anil mushrikin. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu biamri, samehe mpaka Mwenyezi Mungu atakapoleta amri yake. Kiasi cha kuwa kama ilivyokuja katika Sunan an-Nasa'i na Mustadrak al-Hakim, Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema Abdurrahman ibn Auf wa ashaban lahu atau an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi Makkah, walimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam walipokuwa Makkah, Abdurrahman ibn Auf na masahaba wengine. Faqalu, wakasema, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna fi izzin wa nahnu mushrikun falamma amanna sirna adhilla. Asema ya Rasul Allah, sisi tulikuwa hatukubali upuzi wala unyonge wala udhalilifu wala kuteswa. Tulipokuwa sisi ni mushrik, tuabudu masanamu, we never accepted this, udhalilifu na unyonge namna hii. Vipi sasa tukubali unyonge na sisi ni waumini, imekuwaje ya Rasulullah? Qala inna fi izzin wa nahnu mushrikun, sisi toka katika ushirikina tukiabudu masanamu tulikuwa hatukubali kudhulumiwa, na anayetudhulumu tunamweka sawa. Hasa vipi sasa tumekuwa Waislamu tunakubali kudhulumiwa, imekuwaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu waliposema inna fi izzin wa nahnu mushrikun falamma amanna sirna adhilla, faqala sallallahu alayhi wasallam inni umirtu bil'afw, nimeamrishwa niwasamehe hata baada ya kututesa, nimeamrishwa hivyo. Fala tuqatilu, musipigane. Hivi ndo ilivyokuwa. Falamma hawalahu Allahu ila almadina umira bilqital, walipofanya hijra wakaja Madina, asema Ibn Abbas, Abdurrahman ibn Auf na wenzake wakaambia sasa munaweza kujitetea. Na waliweza kujitetea baada ya aya kushuka. Aya gani? Aya ya kwanza yenye kutoa amri kwamba Waislamu wanaweza kujitetea kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, hadithi ya Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu asema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu ya'funa 'anil mushrikin wa ahli al-kitab. Na pia katika Sunan Abi Daud asema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hina qadima al-Madina, hata mwanzo wa Madina walipokuja Madina waliambiwa msipigane. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hina qadima al-Madinata wa ahluha akhlatun minhum almuslimun walmushrikuna ya'buduna al-awthan walyahud wa kanu yu'dhuna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu faamara Allahu azza wa jalla nabiyahu bis-sabri wal-'afw. Mwenyezi Mungu alimwamrisha mtume wake hata walipokuja Madina mwanzo mwanzo waliambiwa wasameheni, muwe na subra na msipigane. Vitu vitatu: kuweni na subra, stahimilieni. La pili, msiwapige wala msinyanyue mkono, alkaf. Jambo la tatu, tena nawaamrisha muwasamehe. Hivi ndio ilivyokuwa. Ndio maana ilikuwa ni jambo zito kwa masahaba. Sasa aya ambayo ilishuka, kana nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu ya'funa 'anil mushrikina wa ahli alkitab kama amarahum Allah wa yasbiruna 'ala al-adha, walikuwa wakistahimilia mpaka ikashuka aya wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Mwenyezi Mungu asema mutasikia maudhia na taabu kutoka mushrikin hawa wa Madina na ahlul kitab ambao Mayahudi wa Madina, mutasikia mambo mingi yenye kuwaudhi kathira, lakini muweni na subra na mujipambe na sifa taqwa. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, kisha fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu biamri. Mwenyezi Mungu awaambia mumekuja Madina, mushrikini wanawasumbua, Mayahudi wanawasumbua, lakini musiwapige. Juu yake wakiwatesa muwasamehe hivyo hivyo. Sasa hivi ndo hali ilivyokuwa. Hali ikaendelea hivi mpaka Mwenyezi Mungu akashukisha aya. Aya ambayo Mwenyezi Mungu aliyeshukisha, Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema kama ilivyokuja katika Jami' Tirmidhi, lamma ukhrija an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min Makkah qala Abu Bakr, walipotoa mushrikin, walipokimbia, afwan, mushrikin walipomkimbiza mtume wakamtoa Makka sallallahu alayhi wasallam, wakitaka kumua yeye na Abu Bakar wakitoka pamoja, Abu Bakar akasema akhraju nabiyahum inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la yahlikun. Amesema Abu Bakar, hawa wamemtoa mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wao, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la yahlikun, hawa basi washaangamia, wamekwisha, stori yao imeisha. Ikashuka aya ambapo ndo aya ya kwanza waliamrishwa sasa mnaweza kupigana. Aya gani? Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Abu Bakar akasema Fa'araftu annahu satakunu qital, baada hapo nikajua sasa imekuja mapambano, wakati wa vita imekuja. Na aya ya kwanza ndo hiyo, udhina lilladhina yuqatalunahum biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wamepewa idhni wale ambao wanaopigana, wanaopigwa vita, biannahum dhulimu, kwa sababu wamedhulumiwa. Wa inna Allaha, na hao mushrikin wajue ya kwamba Allah ala nasrihim laqadir, Mwenyezi Mungu ana uwezo kwa nusuru waumini. Sasa Abu Bakar akasema imekuja wakati wa mapambano, imekuja wakati wa mapambano. Maashara almuslimin, hali ikiwa ni hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa idhni. Sasa njia ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua ni kuangalia ataanza vita wapi na Quraish. Sasa ndani ya Madina wako wachache, na amri hii ilikuja 7 months baada ya kufanya hijra, mwaka wa kwanza, miezi 7 Mtume amekaa Madina, Mayahudi wanawatesa, mushirikini wa Madina wanatesa, ikashuka aya hii. Baada ya miezi 7 kuwa Madina, iliposhuka mwaka wa kwanza wa hijra, masahaba ridwanullahi alaihim na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakajua mapambano imeanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam target yake ya kwanza ikawa ni qawafil al-Quraish, ni msongamano wa ngamia, mali ambao walikuwa wakibeba kutoka Sham wakija wapi? Makka. Kwa nini? Kwa sababu mali za masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam mali yao waliacha wapi? Makka. Na Quraish wakafanya nini? Wakachukua. Sasa wakaamua, sasa tutaanza na hii mali, vipi tutarudisha hii mali? Kwa sababu wale ambao walioko Madina muhajirin wamekuwa ni fuqara, lakini walipokuwa Makka walikuwa ni matajiri. Sasa vipi tutaboresha hali zao? Ni kuchukua mali kutoka Quraish. Na vipi kuchukua mali? Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua njia mbili. Njia ya kwanza, zile kabila zilizokuwa Madina, zilizozunguka Madina za Kiarabu, alichukua mkataba na wakaahidiana ya kwamba wao ni timu moja, ili Quraish baadaye wasija wakawapatia pesa ama wakawashawishi waje kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na njia ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua khutwa ya pili, akaanza kutuma jeshi ndogo ndogo, watu 30, watu 20, akiwapatia nendeni. Na jeshi la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma ni jeshi ndogo, saraya. Hii saraya ulama wanasema hiya taifatu min aljaysh yablu aqsaha 400 tubhath ila aladu, ni watu ambao wanaokusanywa takriban watu kwanza mtu mmoja mpaka 400 wanatumwa waende wakaangalie maadui. Kando na hayo, saria ya kwanza iliyotumwa ilikuwa chini ya kiongozi ya si mwingine Asadullah. Nani ndo Asadullah? Naam, nani ndo Asadullah? Asadullah, simba Mwenyezi Mungu. Naam, Naam, Hamza, ahsant, Hamza ibn Abdul Muttalib. Jeshi ya kwanza waliotumwa ni Hamza ibn Abdul Muttalib, na walikuwa ni watu 30 na wote walikuwa ni muhajirin. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kuwahusisha al-Ansar katika hii vita. Kwa nini? Kwa sababu si wao ambao walipokonywa mali, sio? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hawa wametupokea, wametukaribisha, kuwaingiza vita moja kwa moja sio ni kama ni sawa. Akawatuma muhajirin, nendeni. Muhajirin wakawa ni watu 30. Kisha wakapewa bendera ya kwanza, na ilikuwa liwa abyad, ilikuwa ni rangi yake ni nyeupe. Na aliyebeba bendera ya kwanza ni Abu Mirthad al-Ghanawi, as-sahabi al-jalil Kanaz ibn al-Husayn. Yeye ndo aliyebeba bendera ya kwanza ya mapambano, aliyebeba ni huyu. Walitoka wakiwa watu 30 chini ya kiongozi ya Hamza ibn al-Muttalib. Walienda kufanya nini? Walienda kutarget mali ambayo inatoka kutoka Sham ya Quraysh aliyobeba. Na aliyekuwa kibeba, aliyekuwa akiongoza msafara huo kutoka Sham wakirudi Makka Si mwingine ni Abu Jahal. Sasa Abu Jahal laanahu Allah, walikuwa wako na msafara ya ngamia wamebeba mali na walikuwa ni watu 300, na kina Hamza wako watu wangapi? 30. Yani kila mmoja mtu 10, kila mmoja mtu 10. Ikatoka mahali kila mmoja akatoa upanga wake, vita karibu kuanza. Walipoona wanavamiwa, wakakaa safu moja watu 300 huku na huku watu 30. Abu Jahal yongoza huku, Hamza yongoza. Mapambano ikaanza, na kabla mapambano haijaanza akatokezea Majdi ibn Amr al-Juhani. Alipoona huku watu wanapigana na huku watu wanapigana, akaona ya kwamba hii itakuwa si vizuri, akafanya jambo. Jambo gani? Utajua darsa inayokuja, si wakati umefika inshallah. Tutajua alifanya nini katika darsa inayokuja. Wakakaa safu mbili. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.